Amen.
Wale wanaojitaabisha. Kujitaabisha manake nini?
Amen.
Ni kusumbuka sana kwa ajili ya mwengine.
Yes.
Ni kusumbuka sana ili mwengine aone, akuwe na furaha. Mnajua kama hii revival ni kujitaabisha kwa mchungaji ama kwa apostle, njo mimi niko hapa, mungenifahamu hata siku moja. Kuko mwenye ananijua, mimi siko mtu hapa. Mie niko Mkongomani, anatokea Congo.
Yes.
Tena fasi kwenye hauwezi weza ishi. Fasi kwenye hauwezi weza ishi wewe hapa.
Mm.
Umesikia gurunadi? Ushasikia mlio wa silaha? Ushaona watu wanawachinja huko, unapita unakuta watu wamefariki, unapita juu, unapita juu.
Mhm.
My God.
Wewe ulishaona mambo ya vile, ni kwa sinema.
Mm.
Cheza. Wewe ufanye maringo. Kuna wengine ambao wanaomba Mungu katika ziki.
Mm. Mm. Mm.
Kuna wengine wanamuita Mungu katika ziki. Mimi nakumbuka wakati wale wandugu walifika nyumbani hapa, tulikuwa tuko katika swaumu ya siku 21.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Wakitukuta kanisani, wakazingira kanisa, sisi wote
Mm.
Amen.
wako wanasema katika lugha yao, hii ni itorero. Itorero, wewe unafahamu itoro si ni kanisa? Watu iko humu, watu iko humu. Sisi wote, wewe nalala vizuri na kunywa maziwa kate, sakula mkate na kula mayai, nazunguka.
Eh.
Kisha uko unafanya maringo na neno la Mungu.
Mm.
Mungu atakuuliza siku moja.
Oh God.
Mm.
Amen.
Amen.
Kuna wale wanaojitaabisha kwa ajili yetu.
Uh-huh.
Mm.
Amen.
Tufahamu huyu baba mwenye anajua mateso yake ni mke wake
Amen. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
na watoto wake.
Mm.
Amen.
Mwenye anajua jinsi anaishi ni wale watoto penye iko nao nyumbani.
Uh-huh. Mm-hmm. Amen.
Mm.
Amen.
Tosha watoto fasi kwa kuko mumiasi shuga, wanakula sukuma, nini, unawaleta hapa kwenye hakuna shamba. Shamba ni watu pekee. Kila kitu kina ni pesa.
Mm.
Sana mambo yao pesa.
Mm.
Amen.
Amen.
Ila anajitahabisha, anakesha, anamulilia Mungu akita jina lako.
Amen.
Mm.
Muwatambue wale wanaowasimamia na kujitahabisha sana kwa ajili yenu.
Mm.
Amen.
Wale wanaowasimamia katika Bwana.
Mm-hmm.
Malizia.
Na kuwaonyeni.
Na hao hawasimamia hivi, zaidi ya kujitabisha kwenu, zaidi ya kuwasimamia, wanaendelea kuwaonya.
Amen.
Kwa neno wanawaonya, kwa mashauri wanawaonya, wakiwatia moyo.
Amen. Amen. Amen.
Wakati umeregea, anakutia moyo na kuambia jipe moyo, yatawezekana, usijali, maisha yako mbele za Mungu ni mazuri.
Amen. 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 Mm-hmm.
Wanajitahabisha. Mstari wa 13 inasema nini?
Biblia inasema mkawastahi sana katika upendo
Muwaheshimie sana, muwaheshimu katika upendo,
Mm.
kwa ajili ya kazi zao.
Amen.
kwa ajili ya kazi wanaozifanya kwa ajili yenu.
Mm-hmm.
Iweni na amani ninyi kwa ninyi.
Amen. Unasikia? Tumeitwa kufanya nini? Tumeitwa kuwaheshimu katika upendo.
Mm.
Jambo la pili, tumeitwa kuwakumbuka na kuiga imani yao.
Amen.
Waibrania 13 mstari wa 7.
Mm.
Haraka haraka inasema nini? Aya ya, tufanye haraka basi.
Amen.
Msomaji. Waibrania 13 mstari wa 7. Kama umepata inasema nini?
Biblia inasema, wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza,
Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza,
Yes.
waliowaambia neno la Mungu,
waliowaambia neno la Mungu.
Yeah.
tena kwa kuchunguza sana
Tena wanapowaambia neno la Mungu wanachunguza kama wamesema neno vizuri bila kutia makosa.
mwisho wa mwenendo wao,
Mchunguze mwisho wa mwenendo wao,
Amen.
igeni imani yao.
igeni imani yao.
Amen.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Shangilia Yesu Kristo.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Sio kama umekuwa unanisikia. Mzazi wa kiroho.
Amen.
Ya kwanza umeitwa kumheshimu.
Amen.
Ya pili umeitwa kumkumbuka
Mm-hmm.
na kuiga imani yenye iko anakupatia.
Amen.
Kuiga imani yake. Imani ya apostol iko kubwa zaidi kushinda kila mtu hapa.
Amen.
Sasa nanyi mnapasha vaa hiyo imani. Imani kubwa.
Amen.
Unapoiga hiyo imani na mkazi yako itakuwa tu kubwa.
Yes. Amen.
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 Ni kusema kisi anawaza na sisi tunapasha waza vile.
Yes. Ndio.
Akituitisha anatuambia kuna mpango ambao mimi natamani tufanye kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Amen. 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 Amen.
Usipinge, usiregee.
Yes. Amen.
Hata itakugharimu pesa awaye yote, leta ili kwamba ile kazi ifanyikiwe.
Amen.
Na wakati utajikuta uko pamoja naye, pale pale unapata ile imani ya kutenda maajabu.
Amen.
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 Tumeitwa kutembea chini ya yale ambao wanatueleza na kutuambia.
Amen.
Dada yangu, ningekuomba uige imani ya apostol kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninakupokeza ile imani, uipokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Na kuna vitu vikubwa vitatendeka mwi kanisa.
Napokea. Amen. Amen.
Ndugu yangu, inaweza fikia wakati imani yako tena kuwa kubwa kushinda ya apostol.
Amen.
Unaanza kula sema apostol, mimi naona hivi. Yeye pia anasema, inakuwa hivi. Unasema ndio mimi naona hivi na hivi.
Amen.
Mimi naanza, mimi nafanya hivi. Mungu wangu. Na wakati vitu vinatendeka hapo sasa niko na mtu.
Amen.
Siko mimi mwenyewe.
Amen.
Unaona ni hasara kujikuta mtu kwa yeye peke mkazi.
Amen. Amen.
Unapojikuta wewe mwenyewe hauna nguvu. Umoja ni nguvu.
Amen.
Wapendwa, tumeitwa kuiga imani ya apostol.
Amen.
Tumeitwa kupanda.
Yes.
Tumeitwa kuendelea.
Yes.
Tumeitwa kubadilisha historia ya maisha yetu.
Amen.
Tumeitwa kutembea naye.
Yes.
Na yeye aone jinsi uko nyuma yake.
Yes.
Uko naye, hautoke mbali naye.
Amen. Amen.
Na vitu vitatendeka.
Hey.
Utakuwa unafika hapa ni ushuhuda.
Amen.
Apostle, nilikuwa kule.
Yes.
Nilihubiri watu.
Yes.
Ona watu ile niwaleta kanisani.
Yeah. Amen.
Mwingine hata nilifaa hivi. Ona.
Amen.
Mwingine kisi uko na waleta.
Yes.
Hawakuja tembea, bali wanakuwa wenyeji.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Inawezekana kwa jina la Amen.
Amen. Yesu. Mwana Mungu aliye hai. Amen. Hey.
Hey!
Hey.
Amen.
Amen.
Kitu ya lazima.
Yes.
Amen.
Mstari wa 17 inasema nini?
Mm.
Nasema nini? Twende.
Mstari wa 17.
Ndiyo.
Mstari wa 17 unasema, watiini wenye kuwaongoza na
Tiini wenye kuwaongoza.
Amen.
Na kuwanyenyekea.